Wanaendelea kumzuilia mhubiri wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero akidaiwa kuhusika na mauaji ya waumini wake katika eneo la Mavueni katika kaunti ya Kilifi. Mhubiri huyo maarufu mjini Kilifi amekamatwa huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akiagiza kufungwa mara moja kwa kanisa hilo. Na kama anavyoripoti sasa Hassan Mugambi, wafuasi wapatao 100 wameondolewa kanisani humo kwa lazima, huku Ezekiel akitarajiwa kushtakiwa hapo kesho.
Alhamisi asubuhi, mhubiri na kiongozi wa dhehebu la New Life Prayer Center Ezekiel Ombok Odero anafika mbele ya maafisa wa upelelezi mjini Mombasa waliomtia mbaroni ili kumhoji kuhusiana na madai ya mauaji ya halaiki kanisani kwake katika kaunti ya Kilifi.
We have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions.
Inadaiwa kuwa baadhi ya waumini walifariki wakisubiri uponyaji kanisani kwake. Badala ya kupiga ripoti kwa maafisa wa usalama, Odero aliamuru wapelekwe katika chumba cha kuhifadhia maiti na kuachiliwa kwa familia zao kwa shughuli za mazishi. Duru za karibu na uchunguzi huu zinaarifu Citizen Nipashe kuwa Ezekiel alijitetea kwa kusema kuwa waliofariki walifikishwa kanisani wakiwa taabani. Hata hivyo, alikuwa na wakati mgumu wa kujieleza ni kwa nini hakuwahi kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi wakati ambapo waumini wanafariki kanisani kwake. Iliwalazimu maafisa wa polisi kuwaachilia huru zaidi ya waumini 100 ambao walikuwa wamezuiliwa bila ya hiari yao kanisani kwa Ezekiel. Inadaiwa kuwa walinzi wa kanisa hilo walikuwa wakiwashurutisha waumini hao kusalia kanisani wakisubiri zamu yao ya kuombewa. Baadhi yao wakisema kuwa ilikuwa vigumu kutoroka ikizingatiwa kuwa ni mwendo mrefu wa takriban kilomita 1 kati ya lango kuu la kanisa hilo na kanisa lenyewe. Maafisa wa upelelezi wanachunguza uhusiano kati ya Odero na Paul Mackenzie, mchungaji mwenza anayeeneza itikadi potovu za kidini, itikadi ambazo zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 100 ambao miili yao inaendelea kufukuliwa katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, idadi ambayo inatarajiwa kuongezeka kadri ufukuzi unavyoendelea. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akishurutisha kufungwa kwa kanisa la New Life Prayer Center. Katika taarifa yake, Kindiki alisema kuwa serikali imefunga kanisa hilo la New Life Prayer Center na kuwaokoa waumini wapatao 100 waliokuwa wamezuiliwa kanisani humo bila ya hiari yao. Waumini hao wataandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi. Juhudi za mchungaji Ezekiel kujaribu kushinikiza kuachiliwa kwake kwa dhamana ziligonga mwamba. Mhubiri huyu ambaye anatarajiwa kukabiliwa na mashtaka ya mauaji ya halaiki anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Sasa kanisa la New Life Ministry.